Ai, wai, nini hiyo? Kijana unanifanyia nini wewe? Maiwe, niache daktari wewe. Ai, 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 nini hiyo tu? Ai, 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 ai.
Nilikwambia mom, nilikwambia mom.
Yeah, she decided to come back home. Maybe she was even more comfortable over here. Sasa, it's her life.
Leta tu simu tafadhali.
Aya, wait, by the way, Tumwambie.
Just give we finish it.
Is this sitting right with you?
You should just cooperate as
Of course.
No, I'm not
It's very simple.
long as it's
cooperating. No, you're just wasting my time, you guys. And I'm gone. Mutanipata mbele. It's just being chaotic.
Do you know, no, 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 no. This is not okay.
It's just being chaotic. We had a party.
I have left everything in Canada to come here to see you, and you are here sleeping with this guy.
No, we had a house party. I can explain, babe. I can explain.
House party is in a towel, for God's sake.
No.
Look at, for God's sake. What are you guys doing?
Well, kwanza, no, first of all, you are faulty.
Are you serious?
You're also faulty.
Faulty how? How am I faulty? I've been doing everything for you.
Because you just know how to send me money. You are with your other wife there. You don't come. You just come once a year.
I told you to come to Canada.
Once a year.
I told you to come to Canada.
Stop, stop, stop.
You refused.
Bro,
Why?
Who is supposed to be giving me
You
chill,
conjugal rights?
left Canada.
chill.
Bro, you don't even interfere, bro. You're going to be arrested, bro. I'm going to put you in.
Have I heard that you have another wife?
Just stay away from this, bro.
No. Leo wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana, bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, kwa kweli mimi niliwaambia sasa mambo ndio haya, mwendo wa spidi sana. So hapa nataka kutia bidii zaidi kuhakikisha kuwa Idris amepata vitu vyake kwa uharaka, maana Idris mwenyewe anafaa kurudi Canada. Baada pia kazi zake na nyumbani kwao kuna wanamhitaji, na kwa kweli singetamani pia mimi nimweke sana huku Kenya, maana kwenyewe alikuja kuenjoy na mke wake wa pili, ila mambo yakakuwa sega mnege, na kwa kweli siwezi tamani mambo hayo yaendelee kuwa, na that's why nimejitahidi sana kuhakikisha kuwa nimekuja na daktari vile vile mnasema kila wakati, leta daktari, leta daktari jamani. So ndio maana tumemleta hapa tuone vile itakuwa. For now, acha tuongee na hapa tuone vile itakuwa. Idris, inakuwaje?
Poa bro, mambo?
Lamonike, subiri kidogo, najua sema tuweke mambo kwa mikono ya Mungu, alafu ndio tuendelee.
Yes, daktari.
Tuombe. Mungu Baba, nakuja mbele zako na sifa na shukurani, kwa maana wewe ndio Mungu mkuu, Mungu wa muumba, na wewe ndio umetuwezesha tukafika sehemu hii siku ya leo. Baba, naomba jambo moja kwa siku ya leo, kwa maana najua sehemu ambapo tumeketi hapa tumechanganyika watu tofauti, na kuna wale ambao wako hapa kwa ajili ya kufanya mambo yao, na kuna wale ambao wako hapa kwa ajili ya kutengeneza. Na naomba kwamba uweze kutuwezesha na kutulinda, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amina. So daktari, kwa kweli mimi nahitaji sana mambo yote yawe sawa, because unajua Idris mwenyewe amepoteza hela mingi sana. Kwa kweli alianza kunipigia hesabu nikashtuka, mamilioni ya pesa jamani. Na mengine akasema haja hawezi account for, na lakini pia kwenye maisha lazima zile changamoto ziwepo, na zile changamoto ambazo ziko na zitakuwepo bado. So tunazidi kufuatilia tuone vile itakuwa. Idris.
Yes, sir.
So hebu sasa tuambie ni vipi vipi, maana Idris unajua kabisa umeona vile yule mwanamke amepitia yale mambo kabisa, mambo ambayo ulikuwa unaonaga tu kwa Lamonike TV, sasa unaona live kabisa.
Nimeona live na nimekubali mwenyewe.
Umeona daktari kazi yake ni kali sana.
Ni kali sana. Nimekubali mwenyewe at least
Umekubali kazi ya daktari?
Ile vile hata hii process inaendelea, hao wamekubali watarudisha hizo vitu. Ni vizuri sana. Nilikuwa nataka tu confirm na mom pia, ndio maana tumemuita hapa. Zile tu atuambie tu ile ukweli ilikuwa. Na kama kuna vitu zingine hapa tujui pia tuambie, tufinalize mambo. Juu ile vitu nimeona hapa mam, nilikuwa naomba tu kama utacooperate na sisi, ucooperate vizuri. Hatujawahi kosana na sioni kama tunaweza kosana tena, sitaki ikuwe hivyo. Cooperate tu na sisi tumalize hii mambo, because me, I need to go back to Canada very soon now. Yeah.
Nakusalimu kijana wangu. Hiyo mambo unasema ya hizo vitu mimi sisijui. Hata mkisema acha hakuna vitu nitarudisha. Hata nimesikia msichana wangu amepelekwa kwa daktari akapata kujikunya. Kwani mnanifanyaje mchinga? Kwa nini mnanikosea heshima bane? Yaani mimi nimeshangaa. Kwa nini mnanifanyia hivyo? Mtoto wangu aumie tu.
Mama, unajua uko na kiburi sana. Kumbe hata wewe unakuwa na kiburi.
Hapana, sio kiburi. Msasi unasikia vibaya sana ukisikia mtoto wako ameumizwa. Kwa nini? Hata hizo vitu sirudishi. Sijui venye siko na sirudishi. Wachana na mimi.
Daktari.
Hata sio ni Amina ndo tarudisha hizo vitu.
Ni wewe tu ni kama kuna vitu zingine zilikuwa hapo, hiyo nyumba ulikuwa naishi pia, hiyo pia nilikuwa nataka urudishe sasa. So kama ni mahali utafute, ujitafutie mahali.
Maana vile anavyoongea kiburi iko juu.
Vile unaongea. So wewe jitafutie kama ni mahali utaenda na Amina wako muende, mi hiyo nyumba naitaka niuze, nirudi zangu Canada sasa.
Na mimi nyumba najua, tulibadilisha jina ni yangu.
Lamonike, nataka nizungumze kitu hapa kidogo tu.
Hatutakurudishia hiyo nyumba. Kila kitu ni yangu.
Patia daktari nafasi aongee.
Nataka nizungumze kitu hapa.
Maana wewe mama uko na kiburi na unaongea vibaya. Mama anakuheshimu lakini vile unavyoongea hata sasa ile heshima inapungua.
Nakumbuka Lamonike, ndio maana naweza zungumza mambo ya kotini kidogo.
Yes, daktari.
Unajua ukienda kotini wanasemanga simama na msimamo mo.
Mmoja.
Unakumbuka kuna wakati tumekuwa nao mama na akasema yeye hajui anything about vitu za huyu kijana. Na sasa ukiangalia statement yake ya kwanza na sasa hii, mara ya kwanza alisema hajui anything kuhusu vitu za huyu kijana. Sasa yeye anasema arudishi. Unajua ukiona mtu anasema arudishi inamaanisha ako nazo.
Kweli.
Inamaanisha ako nazo. Kwa hivyo mama, wewe nakwambia naweza kuwa humble kidogo sababu umri wako na yangu kuna vile nakaribiana, unakaribia umri yangu kidogo. Na wakati unapokuzungumza vile unataka, wewe ni mtu ambaye tunaweza tukakaa chini tukazungumza kama wazazi na hata tukielewana, lakini kulingana venye unaongea, hata kama ni mtoto wangu alikuwa anafanyiwa hivyo, ungesikia namna gani?
Lakini mimi vitu hakuna vitu nitarudisha mimi. Mtoto wangu hajanionyesha vitu. Sasa nitarudisha. Na kitu ya kwanza nimesikia umeumiza msichana wangu. Mimi nimesikia uchungu sana kama mzazi. Ni yeye.
Sijamuumiza, ni mwenyewe amejiumiza.
Sasa mkikataa kurudisha mnaweza umia zaidi, si ni vizuri mrudishe?
Waambie.
Ni vizuri mrudishe hizo vitu.
Hatuwezi rudisha hizo vitu kwa maana mtoto wangu vile alikuwa anaishi na wewe ulikuwa unamtumia.
Kwa nini mbona kiburi ya nini?
Mama,
Hakukuwa ati ulikuwa unakaa naye bure.
Yeye ndo alikuwa ananitumia.
Hapana.
Yeye ndo alikuwa ananitumia.
Mliishi na yeye ukamwacha akarudi Kenya kwa maana unataka kuishi na bibi yake.
Mimi
Yeye vile
Mama Mina,
sikumwacha, ni yeye ndo aliacha pale akarudi zake huko.
alirudi sasa ndiye yake. Yeye hajapoteza vitu zako.
Mimi sikumwacha.
Yeye ako
Basi arudishi,
Mama Mina.
sawa, mtoto wangu hakuna vitu ako nazo na hakuna za kurudisha.
basi mrudishe mpe.
Mama uko na kiburi.
Mi kwako sana sana ni ile nyumba nataka.
Mama Mina.
So wewe ujipange.
Ni na hiyo nyumba, si mliandika nyumba kwa nchi nangu. Tutaanzia wapi kukurudishia? Niache nikae baba, mnisamee.
Si mimi pia nimekurudishia mtoto wako, sasa unafaa nirudishie nyumba yangu.
Mimi nilikuwa na mtoto wacha tukae tu vile tuko, kwa maana huyo mtoto ulimtumia saa hii si msichana tena. Mambo yake yameharibika. Nitaanzia wapi?
Sasa Mama Mina, mi nataka tuelewane kitu moja, sababu umepatana na kijana ambaye ako na roho nzuri, kijana ambaye ako ready kusaidia, na hata Mungu mwenyewe anasema kwamba anabariki hasa mikono yako. Kitu ambacho hujakipata kwa jasho, ina maana kwamba wakati wote inaweza ikakuondokea, na unajua vizuri kwamba hiyo mali umeipata kwa njia ambayo si halali. Yeye alikuwa anatuma willingly kuwasaidia, lakini nyinyi mkatake advantage na mkaenda mpaka sehemu ingine kuanza kutumia mambo ya kombo kombo pale, na ndio maana mmefika mahali mmefikia hapa sasa. My final, sitaki kwenda. Nilikwambia kwamba ni mama mzima.
Yeah.
Nakumbuka last time kama tuliongeza naye, tulizungumza naye, nakwambia wewe ni mtu mzima, na wajukuu wako wakianza kuona ile kitu ambacho mama anafanyiwa, sababu hii vitu ambazo hii kazi nafanya saa hii itawekwa mahali na kuna watu watakuona.
Mimi ni mzazi.
Tafadhali cooperate, rudisha vitu ya kijana, na mimi sitakuwa na maneno na wewe.
Mimi sina vitu za kurudisha.
Mama, ukicooperate kuna kataa shamba moja nitakuachia.
Msichana wangu mimi najua.
Kiroho safi.
Ukicooperate vizuri, kiroho safi.
Mimi hakuna vitu nitarudisha, nitarudisha
Kiroho safi tu.
Kuna pesa mlikuwa mkiitisha, mmenunua mashamba karibu 4 sijui ngapi, hata siko sure.
aje?
Hizo ndo pesa mimi nataka. Hata kama mtanipea hizo shamba mimi nitaziuza, nirudishe pesa yangu. Hata naweza nikakuwa massive nikakuachia hiyo nyumba pia ukae hapo, lakini cooperate tu.
Lakini akooperate.
Mimi sitakoperate kijanangu, mimi
Sikiza venye kijana anazungumza.
Msikuwe greedy, unajua
nakuheshimu na hiyo maneno yenye umekuja hapa
Greedy,
greedy,
umefanya mtoto wangu akakuondokea.
they're very greedy hapa.
Mtoto wangu amepitia magumu sababu yako.
mnakuwa greedy sana.
Sasa vile amekuja akapelekwa kwa daktari akajikuna, mimi hiyo kitu imeniuma sana kama mzazi.
Magumu gani? Mimi nimemweka vizuri sana, ni yeye ndo amejisikia. Basi hiyo si kitu. Mimi nimeona jamaa mwingine mpaka amepewa mkia.
Nalilia mbele ya Mungu.
Wewe unasema kukuna.
Mimi nalilia mtoto wangu. Mambo ya huyo kijana ingine acha kana msichana wangu.
Sawa. So ndo nakwambia vitu zinaweza kuwa worse. So ni vizuri cooperate tu.
Haiwezi kuwa kwa maana kuna kitu hata wewe ulikuwa unatumia msichana wangu akiwa na wewe. Sasa wacha hiyo mali iende hivyo na sisi tubaki na wewe na yeye.
Kumaanisha urudishi chochote?
Hakuna cha kurudisha nini narudisha tena?
Mama. Daktari, hebu ongelesha huyo mama.
Hakuna vile unaweza kaa na msichana wa mtu.
Nimeacha so ndio maana nimenyamaza.
Alafu unasema anarudisha nini?
Ndio maana nimenyamaza, nataka azungumze.
Sasa hiyo wakati ulikuwa nayo yote utaturudishia. Huyo msichana wangu ameharibika sababu yao. Sasa hatuwezi pata kijana mwingine, ni wewe tu.
Na ile kitu amenifanyia mama.
Hakuna cha kufanyia.
Kulala nje ya ndoa ni kitu nzuri mama.
Mimi siamini kama hiyo maneno imefanyika.
Imefanyika na tumepata huyo mtu.
Na mama, unajua sahii hapa unajifanya very innocent.
Yeah.
Na huyo kijana ambayo alikuwa na msichana wako, na ulikuwa unajua kwamba msichana wako ameoleka, na unajua msichana wako ako na mtu mwingine na ako na bwana, lakini hiyo kwako haikuhusu.
Mimi sikujua mtu mwingine. Mimi najua kijana wangu mmoja alikuwa Canada na bibi yake na walikuja. Hata sasa mpaka nimeshangaa wamekuja na wajukuu wachanileta na mimi nawapenda.
Ulikuwa unamjua, ulikuwa unamjua, ulikuwa unamjua vizuri, ulikuwa unamjua vizuri sana.
Sasa nifanye aje? Msichana wangu hana hiyo yenye mnasema ako na mpango ya kando hana.
We mama, hata kulingana venye naona wewe hata ni mtu wewe ni mtu mzima, lakini
Yaani anaongea ukweli kabisa.
Mimi nasema yani yenye ninaona msichana wangu hajawahi niambia mama kuna hivi na hivi.
hata kulingana venye anaongea, hata wewe na nikijaribu kuangalia katika darubini yangu, hata pia uko na ndogo ndogo, uko na ndogo ndogo ni ukweli wewe uko na ndogo ndogo.
Hata hajawahi niambia story ya bwanake ako na mistake. Hapana. Hapana.
Najua wewe ni mtu mzima tu si.
Yeah.
Sasa finally umeamua vipi ama nianze kufanya kazi yangu?
Mimi sina vitu za kurudisha.
So urudishi chochote.
Hakuna cha kurudisha hata kimoja, hata
Daktari,
Nafikiri
nyumba.
unajua huyu mama ni kama anatupotezea muda because there's no need we are talking the same same thing every now and then. It's like we're wasting our fans' time.
nimempatia na
Tafadhali, mwambie mara ya mwisho.
Yes, just cooperate please mom. Mimi nakurequest tu.
Na mimi babangu sina vitu za kurudisha.
Urudishi chochote.
Hakuna, sirudishi.
Unajua hii ni Biblia.
Yeah.
Hii ni Biblia na ukiona nimeshika kwa mkono nilikuwa nimeweka chini, ujue sasa nimefika mahali pa kufanya kazi.
Wewe mimi hata ufanye kazi yoyote mimi sina vitu za kurudisha.
Haurudishi chochote.
Kwa hivyo uko tayari nifanye kazi?
Hakuna cha kurudisha.
Kumaanisha wewe mbona ulikuwa unapita mipango ya nje kuenda kutafuta watu ambao wakusaidia tindo Idris atume hela mingi kwako na mtoto wako unadanganya mtoto wako kabisa.
Hata nyumba, mashamba yote.
Mm.
Ha?
Mimi.
Hiyo ni swali, hiyo ni swali. Anajua anajifanya very innocent, hajui kitu inaendelea. Lakini wewe unajua wewe ni mama mzima na ukianza kuonyesha mtoto njia za kiganga na unamwambia fanya hivi fanya hivi, unafikiri kwamba mtoto akifika rika yake atakuwa na mchawi kiasi gani?
Mimi ni Mimi vitu zenye mnasema sisijui, lakini hakuna kitu nitarudisha wanangu. Kwa maana sina na sijui.
Naona hapo sasa.
Huyo mama ana kiburi. Unajua ni mama mzima lakini
Hakuna. Mimi na lazima ni mtoto wangu nione akifanya mabaya ningeona. Na mimi ni mtu wa kanisa. Mtoto wangu ni hakuna kitu yenye tumefanya.
so hakuna kitu hakuna.
Hakuna. Mimi sina kitu ya kurudisha.
So wewe uko sawa kabisa.
Niko sawa. Najua msichana wako sawa. Labda bwanake amekuja na maneno mengine. Kijana wangu kama uko na maneno sema tu. Na mimi nakulilia ulikuwa umetulinda vizuri. Ai, wai, nini hiyo? Kijana unanifanyia nini wewe? Maiwe, niache daktari wewe. Ai, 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 nini hiyo tu? Ai, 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 ai,
Nilikwambia mam, nilikwambia mam ulikuwa hutaki kusikia.
Ulimwambia hakutaka kusikia.
kwa nini hivi kweli?
Nilikwambia.
Ai, wayaya. Ah, hata sijui maneno yenu. Mayuwe, munisamee. Munisamee kijana. Munisamee babangu. Nisamee.
Basi mrudishe tu hizo vitu sasa, unaona?
Nisamee historia. Ai, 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 mai.
Rudisha, rudisha kila kitu.
Rudisha hizo vitu tumalize hiyo story.
Ya sasa mnisamee. Unajua mimi pia nilitanganywa tu.
Ulidanganywa.
Nilitanganywa na mama mwingine.
Udanganywa na nani? So mlikuwa
Akasema nikifanya hivyo mzungu ataleta vitu mingi kwangu.
ai.
Ataletea msichana wangu mali. Mnisamee. Mnisamee kweli.
Kwa
Ulitaka advantage ya mtu
Daktari
hivyo nguo zangu
ambako.
nisaidie.
mlipeleka huko kweli, si ndio?
Kitu tulipeleka lakini nisamee.
Oh, so na huyo kijana ulikuwa unamjua, si ndio?
Kijana naye sikumjua. Mzee msichana alileta tu nguo. Mayuwe. Ai,
Zungumza, zungumza, zungumza haraka,
Zungumza haraka.
nimejichuna.
zungumza
Zungumza haraka.
Ai, inaniwasha.
haraka, nataka kwenda.
Kwa hivyo
Hatuna muda.
Mama we.
nani shamba mlinunua?
Shamba tulinunua. Baba, hiyo pesa hatujaharibu.
Ehe. Ehe.
Tumenunua vitu zote tutakurudishia. Hata hatutaki
Sawa.
Na hizo zingine mpeleka kwa anga ziko wapi hizo pesa zitapatikana?
tena. Hatutaki. Tutarudisha. Tutarudisha.
Sawa, sasa hivi mtarudisha kila kitu.
Tutarudisha.
Eh.
Ya, daktari wewe. Nileta, nirejeshe kweli.
Wewe ni mama mzima, wewe ni mama, sikutaka ifika hapa,
Nirejeshe. Nirejeshe sana. Naumia kweli.
So ukiambiwa cooperate hutaki kusikia.
sikutaka
Unaona hata mimi sipendi kukuona hivyo mam.
Ama imagine.
Eh?
ifika hapa.
Baba usikue hivyo.
Mimi sina, mimi hata sijui, mimi hata nimemleta tu jamani nisaidie.
Tulikupenda. Tulichukua msichana wangu tulikupenda. Lakini nilifika mahali nikaona pesa haingii. Mwenzangu akanitanganya.
Hapana.
Peleka hizi vitu Hapana.
Msichana nilikuwa namtumia pesa kila wakati akiitisha namtumia.
Wai sasa nisamee. Nisamee daktari, nimekubali. Huyu ai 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 we.
Unasemaje hapo?
Wa.
Hizo vitu zarudisha kila kitu.
Wa. Hey, mnanijua? Hey, angalia hawa. Mnasema nini? Mimi si msinilete.
Urudishi?
Nime una wiki jana.
Amegeuka tena.
Mtoto wangu utumia alafu nikurudishie vitu zako.
Mam. Mam, sasa hivi umeona hii kitu alafu na
Wa. Hiyo yenu niachana na mimi.
Mama, wacha kiburi.
Ni yangu imeisha.
Daktari, huyo anaongea aje?
Imeisha. Endeni huko na daktari wenu. Asinijui mimi ni mkanga kuliko wewe. Usinijese. We. Hey, ukiniendelea, hey, hata kijana utarudi Canada. Utaisha hapa. Nitakuweka kando. We.
Mama, wacha kiburi.
Hey!
Huyu anaongeaje daktari?
Niangalie wewe.
Mom, after all ile kitu imetokea hapa bado you don't believe.
Daktari.
Vitu gani tunarudisha?
Eh? Sasa hiyo umegeuka.
Hey! We, he.
Ama daktari akufanyizie tena.
Mimi asijaribu.
Daktari, huyu ana kiburi.
Mimi ni mkali kumuliko.
Eh? Wewe ni mkali kumuliko.
Hey, mama, wacha tu nitembee mnione.
Wewe ni mkali kumuliko.
Mnaniona tena mnashangaa.
Eh.
Hey, mama huo huo. Hey, hamunijui.
Hawakujui. Eh?
Hamunijui. Wanajua wangapi nimeona?
Wanakusikia kwa TV. Eh.
Hey, hawa.
Mm. Daktari, huyu mama anaongeaje?
Huyo mama sijui yani amepata amegeuka tu sasa hivi.
Huyo nimemfanyia kitu inaitwanga testing.
Eh, atajua ajui.
Nimemfanyia testing. Nilikuwa nataka nione mali kwa kiburi yake imefika.
Eh. Kiburi yake imefika.
Kwa hivyo hiyo msikuwe na wasiwasi nayo.
Eh. Anyway, so tusubiri tuone vile mambo itakuwa. For now, hiyo mbwele amefanya ameanza kuringa na sio ameenda wapi, atajua aje. For now, wacha tumpatie adhabu kubwa zaidi because kiburi yako nayo ni kubwa. Hey, usijali bro, atajua sisi akina nani. Eh?
Mimi nimeona maneno, mimi naaminia daktari, tuendelee tu hivyo hivyo.
Eh. Au sio?